Mtu wa kwanza ambaye anapata 50,000. Pia kuna 48, kuna 35, ni hivyo. Mtu wa mwisho nadhani atapata 10,500, I think.
Ni Fatuma Abdi Sharif, mwenyekiti wa kikundi cha kina mama eneo la Kabisharaf, wadi ya Wabera, gatuzi la Isiolo, akielezea manufaa wanayopata kufuatia vikundi vya VSLA.
Already wamama wameanza kuona umuhimu ya VSLA. Saizi hata ukiuliza mama, leo tunavunja hii kikundi. Ukiuliza nani anataka kutoka, hakuna mtu anataka kutoka kwa sababu already wameona umuhimu ya VSLA. Kuna wengine wako nje bado wako interested kujoin, but hakuna mtu anataka kutoka kwa sababu VSLA ni kitu iko na faida.
Katika kipindi cha mwaka mmoja, kikundi cha Almukaram VSLA ikiweza kukusanya takriban shilingi milioni 1.
Last year mwezi wa 6 tulichanga 900,000 na kila mtu alikuwa anaweka kwa uwezo yake. Kila mtu ana kwa uwezo yake. Kuna mtu akona 50, 40, 30, ina depend ulikuwa unaweka ngapi. Na
Leo ndo wanamaliza mwaka yao ya kwanza, leo ndo wanasherehekea. Vile mnavyoona hapa mbele kuna zawadi. Hizi zawadi wameweka shilingi 20 20. Zamani hata tuko tunajua dhamana ya shilingi 20. Ukiwa na pesa coins kwanza, mostly wamama tunapenda kuchezea pesa. Pesa coins hatuko tunaona kama ni kitu iko na dhamana. Unapea mtoto enda nunua peremende, nunua barafu, nunua ice cream, nunua nini. Lakini tangu tuanze VSLA hakuna mama sasa anachezea pesa kwa sababu ikifika siku ya group lazima anataka hiyo pesa. Wamama wanaweka pesa, wana save. Saa hizi tumejua umuhimu wa kusave pesa. Ndio maana mnaona hapa mbele kuna maglass, kuna thermos, kuna jugs, kuna vitu nyingi sana mama wako nazo. Kupitia pesa kidogo kidogo wamejisavia. So leo ndo tumekuja pamoja kusherehekea nao mwaka yao ya kwanza, na ni matumaini yangu kwamba hii group haitaishia hapa leo, mtazidi kuendelea ndio hata nyinyi mkute wale wengine kwa miaka hizo zingine muwakute.
Rais ambaye ametusaidia katika serikali hii ya sasa tuko ndani. Na nashukuru pia wamama zangu ambayo walikuwa wananifuata na wananisikiza pia. Nashukuru pia hawa. Na pia huyu madam yetu ambaye ametutoka na sisi mbali pia tunamshukuru.
Ni kutokana na hili ambapo Abdia Gedi ambaye ni mwalimu wa VSLA anahimiza juhudi hizi za kina mama kupigwa jeki.
Ile ni kitu iko na faida na inaweka mama pesa mfukoni. Saa hizi ukitoka hapa ukipata 50,000 si unaanza biashara yako vizuri. Labda kama ulikuwa na kitu kasoro kwa nyumba unatengeneza. Ukitaka kulipa school fees bado utalipa. Ukitaka kufanya biashara ndogo ndogo bado utajianzia. So mama wamekuwa empowered, na mimi ningependa kuomba hata county government, kuna pesa ya women fund, wasupport hawa kina mama. Upande wa Bera wako chini sana. Huko upande ya Bura tu watu wamesonga sana, wamama wamekuwa empowered zaidi. But mimi kama mwalimu kuja hapa nimeona kwa hii kijiji wamama wako chini sana. Hata hii savings hao ndo hii ndo mara yao ya kwanza, mwaka wa kwanza, wakati wengine wako miaka 6 ya 7 na wameendelea sana. Wameandika mpaka proposals, wanapata grants na wanajisaidia sana. So hii kikundi ni kikundi changa, imeanza tu last year, saizi ndo wanamaliza mwaka mmoja. So mimi ningependa kuomba sana county government, kama kuna wafadhili anywhere wa support hawa mama, au pia wasonge mahali wako chini, wasonge ili waweze kufikia wale wengine wako juu.
Kauli yake ikiungwa mkono na mwanasiasa na mfanyabiashara Osman Shariff anayehimiza akina mama pia kupewa kandarasi katika ngazi za kaunti.
Njia pekee ya akina mama kujiendeleza na kujitoa kwa njia ya ufukara ni hawa kupatiwa kazi. Wameambiwa ya kwamba isiwe tu ni kazi ambayo wanatengewa wale wanaume peke yao, kwa sababu mko na ile uwezo ya kufanya hiyo kazi ya contract. Mupatiwe contract. Kama ni governor, mwambie ya kwamba sisi tuko na pesa zetu ya kufanya kazi, wewe utupatie contract ili sisi hata sisi tujiendeleze. Kipekee ya akina mama kujiweka hapa mbele, mko na ile capacity, kwa sababu ile pesa mnasanya mkiunganisha, tuseme hii group ya Almukaram leo mko na milioni 1, wale wengine pia wanaweza kuwa mmoja inaweza kuwa na milioni 1.5, ingine 2. Mkiunganisha hii pesa, hii ni pesa mingi. Isije tu mnasanya mnasanya alafu mnagawana, si ndio? Hakuna haja mnagawana, mnaweka kwa kitu ambayo inaweza leta faida kwenu kama contract. Mimi nilisema hivyo kwa sababu so nyinyi mkipata nafasi lazima mulinganie hiyo contract kama wanaume wanang'ang'ania, kwa sababu hata hizi contract zingine watu wengine ndio kutoka nje ndio wanafanya. Kwa nini wasipatie nyinyi kama akina mama?
Mkiungana.
Shariff pia akiwahimiza kina mama hao kuwekeza fedha hizo ili wapate faida zaidi.
So mimi nasema ya kwamba ile pesa mnasanya ilete faida, msingoje tu ikae miaka ama miezi fulani. Isikae tu idle kwa hii sanduku, kwa sababu inapoteza value, sio? Lazima mkiaminiana, hata kama ni kuweka kwa biashara kama ya mbuzi, mweke kwa hiyo biashara, kwa sababu nyinyi yote mkiweka kwa hiyo biashara, kama mfano tu ya mbuzi, si kila mtu hapa kuna ile wakati inahitaji mahitaji ya kununua mbuzi, sio? Mnaendelea mbele
Mwisho kina mama wakizidi kuhimizwa kuwa mabalozi wa amani hapa jimboni.
kama akina mama, kwa sababu saa hii wale wanaaminika ni akina mama peke yao, kwa sababu nyinyi ndio mnachunga boma, sio? Kazi ya wanaume labda ni kuleta tu pesa kidogo kidogo, si ndio? Lakini baba hawezi jua kama mtoto ni mgonjwa, mahitaji ya mtoto ajui sana. Ndio hata hospitali ukienda, daktari anauliza shida ya mtoto mama, hakuna vile atauliza nani? Baba. So nyinyi hapa kwa sababu ya siasa, msilete chuki kati zenu kama akina mama, kwa sababu mimi nakumbuka ya kwamba maafa yoyote ikitendeka, wale waathiriwa wa kwanza ni akina mama, si wazee, ni akina mama na watoto. Mimi nawahimiza, tunaweza kaa bila maendeleo, lakini hatuwezi kaa bila amani, si ndio? Kwa sababu saa hii tunasanyika hapa kwa sababu tuko na amani, si ndio? Irrespective of kama hakuna development, kama uongozi ni mbaya, tudumishe kitu inaitwa amani. Tusifuruge amani ya county kwa sababu ya mwanasiasa fulani, kwa sababu hawa wanakosana, wamekosana labda kivyao, hakuna mtu anaweza jua, sio? So nyinyi kama akina mama, mahali popote mko, tuhakikishe ya kwamba amani ndio iko, kwa sababu kama kuna amani kila mtu anafanya biashara yake, sio? Bila amani hakuna mtu anafanya biashara, na kaunti yenyewe.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.